Wakati umejenga nyumba na ukuwe unatoka kwako, kuko na ka sense of pride kenye kana kujaga na kukaa kwako. Ni ukweli vyenye tunasema tuweke biashara kwanza, ama biashara kwanza tuzitengeneze zikuwe mzuri. Shida ni, wacha nikuambie kitu, biashara inaweza kuwa mzuri na iende pale mpaka top, lakini ukuwe hauna stability. Stability inakujaga na peace of mind, na peace of mind inatokaga hapo nje wakati unaona tumaua, wakati unaona hata unaweza weka tukuku hapo, sababu kila mtu uko na kitu yenye inampendezaga, tumaua, tukuku, hata unaweza weka tubuzi, yani tunakupatia peace of mind. Lakini wacha nikwambie kitu, biashara ni mzuri sana, na wacha nikwambie kitu. Unajua mimi nimefilisika mara 11, na wakati nimefilisika nikirudi nilisema aje, kulingana na vyenye niliona wakati nilikuja kuamka tena, niliamka simultaneous nikijenga turento tungine tuna hiyo turento nakwambiaga ni twa mabati, halafu nikitengeneza biashara. So hii turento tulikuwa tunapata ngiri 80 kwa mwezi, tulikuwa twa mabati na nilitumia around 700,000 na hiyo turento, na tulikuwa tunanipatia ngiri 80. Do you know hiyo turento I think ndizo tumenishikilia mpaka saa hii, sababu you can imagine if those rentals nilijenga for maybe 12 years ago, 12 years ago, na hiyo turento nilikuwa napata nini? Napata ngapi? Napata around 1 million a month. That shows hiyo 1 million in the for the past 13 years ni kumaanisha nimepata 13 million na income, isn't it? What if singekuwa na hiyo turento? Na do you know hiyo turento mimi nilienda nikachukua turumu tuwili nikakuwa nakaa hapo na matenant. Ni ukweli mimi ndio nilikuwa tenant mmoja tajiri, lakini mimi ndio nilikuwa. Sasa kutoka hapo unakuta sasa hata tuseme uende uchukue karuni ulipage ngiri 50, already hapa uko na guarantee ati hii pesa huwezi kosa. Shida ni uende ukachukue maroni ya biashara. Vile unaenda kuchukua maroni ya biashara, hujui kesho itakuwa aje. So mtu asikwambie mambo na kuinvest ati na nyumba is wastage of money and time. Kama inakuwa wastage of time, kwa nini unashindagwa na kulipa rent or else? Kwa nini among your priorities, yeah? Tuandike hapa kitu ya kwanza inakuwa rent, kitu ya pili inakuwaga fare, kitu ya tatu inakuwaga food, kitu ya nne inakuwa school fees. Kwa nini rent ndio inakuwa priority? Kama wewe ni ukweli unasemaga rent si kitu, kwa nini rent ndio inakuwa priority? Sasa wacha nikwambie kitu, miaka inasonga na biashara, you never know with tomorrow. Hasa kama hii economy vyenye inakaa ikiwambo, hii economy vyenye inakaa ikishekisheki. So for that reason, kuja nikuuzie kaplot na uone huta regret.